Ya kivita Marekani imeanguka na kuua watu wanne huko kusini mwa Norway kwenye jimbo la Nordland katika mazoezi ya kivita ya majeshi ya NATO yanaendelea hadi sasa. Ndege ya kivita yenye namba MV-22B ambayo ilikuwa chini ya vikosi vya Marekani ilianguka na watu wanne kuthibitisha kufariki kwa ajali hiyo. Mkuu wa polisi wa Nordland Bent Arne Ellefsen aliambia shirika la utangazaji la umma la NRK kuwa ndege iliharibika vibaya. Alisema, nanukuu, "Tulichoambiwa ni kwamba ni ndege ya Marekani iliyokuwa imebeba Wamarekani wanne." Marekani na washirika wengine wa NATO wanaendelea na mazoezi ya kivita yaliyopewa jina la kukabiliana na baridi ya mwaka 2022 katika ardhi ya Norway, eneo lililo umbali wa kilomita chache kutoka mpaka wa nchi ya Urusi. Hakika hii inaonekana kama haya mazoezi ni kwa ajili ya kujifua ili kukabiliana na Urusi, kwa sababu Urusi yanaendelea na vita kule Ukraine, lakini askari wanne wa Marekani wamefariki. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali.